Karibu Tuzo Online.
Una Saido, una Sako, una Chama, una John Bocco, si unaelewa? Una Okra anaweza akatokea nje akafanya kitu, bado kina Banda hawajaonekana. As a coach ni headache ambayo ni headache nzuri unasema, kwa sababu huna machaguo ya moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo, una machaguo mengi, si umeelewa? Na hii inatengeneza ushindani kwenye kikosi. Ni ushindani ambao pia unaanzia kwenye kiwanja cha mazoezi. Wachezaji wanashindana kugombea ile jezi ya Simba kwamba mechi ijayo mimi ndo nataka kuanza kwenye kikosi cha kwanza, si umeelewa? So hii itapelekea kuimprove standard ya mtu mmoja mmoja, ita improve standard ya kikosi, lakini mwisho wa siku nafikiri Simba wanaweza kafikia malengo ambayo wanatamani kuyafikia kwa msimu huu.
Ukiachana na mchezo wa Kagera, katika michezo ya nyuma na mchezo huu, Simba wanapata magoli mengi sana na ndio timu ambayo inaongoza kwa magoli ya kufunga. Unadhani hii inaletwa na nini ukiangalia kikosi cha Simba?
Yes, kwanza nafikiri kwenye ubingwa wa timu ambayo itafunga magoli mengi zaidi msimu huu, nafikiri Simba hapa tulikofikia apewe taji lake, sababu sifikiri kama kuna timu inaweza kufunga magoli mengi kuliko Simba msimu huu kwa rate ambayo wanakwenda nayo. Kwa sababu Simba ni timu ambayo ukikaa vibaya wataweka 5, wataweka 7 kama leo. Usimuelewa? Na kuna goli zimefungwa zingeweza kuwa 10 leo. Yes, kuna goli ambazo Saido kakosa, kuna goli ambalo Papa John Bocco kakosa, ingeweza kuwa 10 leo. Usimuelewa? So Simba wana huo ukatili once wakiwa mbele ya lango. Wanafunga magoli mengi, lakini why sio timu ambayo inaongoza ligi? Nafikiri hilo linapaswa kuwa swali. Yes, sio timu inayoongoza ligi. Ina maana kuna kitu ambacho wanapaswa kukiweka sawa sawa. Simba bado watakufunga goli nyingi, lakini bado watampa mpinzani nafasi nyingi za kufunga. So naelewa. Na kwa mfano kwenye mechi ya leo Tanzania Prison yuko pungufu, kafunga goli na Almanusura afunga goli la pili. Na sio kwenye mechi hii tu. Kuna mechi nyingi ambazo unaona mpinzani hajashinda hii mechi, sio kwa sababu Simba wamemzuia, hapana. Kwa sababu tu mpinzani amekosa watu ambao wanaweza kutumia nafasi vizuri. You understand? So nafikiri hiyo ni challenge kwa mwalimu Mgunda kwamba hilo ni eneo ambalo anapaswa kuimprove kwa sababu idara yake ya kushambulia ina uwezo wa kufunga magoli. Sawa. Sasa unaweza ukalimit idadi ya chances ambazo mpinzani anazitengeneza. Nafikiri hilo ni eneo ambalo linapaswa kufanyiwa improvement kwa sababu mwisho wa siku mpira wa miguu tunasema sio wakati tu timu ikiwa na mpira. Mpira wa miguu pia ni kuna wakati timu inakuwa haina mpira. Sasa huo wakati ambao timu haina mpira, timu inafanya jambo gani? Nafikiri ni eneo ambalo mwalimu Mgunda yeye anaufahamu mpira kuliko mimi. Nafikiri kama mimi mzee wa Jambia nimeweza kuona na imagine na mwenyewe mwalimu Mgunda atakuwa ameliona hilo eneo, atakwenda kulifanyia marekebisho na mwisho siku I think Simba watakuwa na nyakati nzuri. Nilitamani sana mpaka mwisho wa msimu tuwe na title race ya farasi watatu kwa maana ya Azam, Simba pamoja na Yanga. Lakini kwa bahati mbaya Azam kwa mapema pumzi yao imekuwa ni kisoda. Wameondoka kwenye mbio.
Imeishia.
Shughuli yao imekatikia hapo. You understand? So tunabaki na shughuli ya wanaume wale wale ambao tumewazoea siku zote. Na mnyama baada ya kushinda leo inakuwa ni alama 3, sio? Inakuwa ni alama 3, lakini Yanga bado ana mechi moja mkononi, mechi ambayo bado hajaicheza dhidi ya Mtibwa Sugar. So unaelewa? So chochote kinaweza kikatokea kwenye hiyo mechi. So bado title race itakuwa ni nzuri kuelekea mwishoni mwa msimu.
Tunaenda kumaliza mwaka, mzee wa Jambia. Mashabiki wa Tanzania, wana michezo wote wanakutazama. Una kitu gani cha kuambia kuelekea kumaliza mwaka?
Kwanza mimi niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa ushirikiano ambao tumekuwa na wote kwa mwaka huu mzima.
Nawashukuru.
Wakikutana pamoja itakuwa ni kikosi cha namna gani?
Fantastic, fantastic, fantastic. Yani kitu kizuri kwa mwalimu Mgunda ni kwamba Saido anakuja kwenye kikosi wakati ambao Phiri kaumia. Ni nzuri kwa mwalimu Juma Mgunda, kwa sababu na imagine kama Moses Phiri yupo na Saido kaingia kwenye timu. So una Moses Phiri, una John Raphael Bocco kwenye fomu hii, una Clatous Chota Chama, una Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho leo fantastic. Usimeelewa? Una hao wachezaji kwenye fomu hii. Ingekuwa ni changamoto sana kwa mwalimu Mgunda. Na kama mwalimu of course anaweza akaikaribisha hiyo, ni nzuri kwake, ni headache nzuri kwake, kwa sababu always akienda kwenye mechi atakuwa hana chaguo la moja kwa moja. Yaani nianze na Saido, nianze na Phiri, kwake ni nzuri. Umeelewa? Kwa sababu pia inamaanisha hata kwenye kiwanja cha mazoezi hiyo competition itakuwa ni kubwa, na competition kwenye uwanja wa mazoezi ikiwa ni kubwa, manake standard au quality ya wachezaji always inakwenda juu. Quality ya mtu mmoja mmoja ikienda juu, manake automatically hata quality ya timu inakwenda juu. So nafikiri itakuwa ni kitu kizuri sana kwa mwalimu Mgunda, na pongezi kwa viongozi wa Simba kwa sababu usajili wa dirisha dogo unapaswa kufanya usajili ambao utakuja moja kwa moja kuclick, kwa sababu ni wakati ambao timu haina pre-season. Yani hakuna wakati ambao mwalimu anaweza akaenda na mchezaji wakapata muda mrefu wa kujiandaa. So unapaswa kuwa makini kwenda kuchukua mchezaji ambaye akija moja kwa moja ana click kwenye kikosi. Ndio hiki ambacho Saido Ntibazonkiza ameonyesha kwenye mechi ya leo.
Wakitoka hapa wanaenda Mapinduzi. Kule Mapinduzi Simba ni bingwa mtetezi. Kwa namna ambavyo unaona kikosi kilivyo, lakini pia na namna ambavyo vitu vingine vinaendelea ndani ya Simba kama uchaguzi na vitu vingine, unaona kabisa Simba inakwenda kuwa imara zaidi katika raundi hii ya pili.
Nafikiri wameonyesha hiyo kwamba wanaweza kahandle nyakati zote. Yaani uchaguzi unaendelea, lakini pia mambo mengine ya kimbinu na kiufundi yanaendelea vizuri. Nafikiri ni watu ambao wameonyesha nyakati zote wanaweza wakazifanya vizuri, na bado naona mnyama atakwenda kwenye Kombe la Mapinduzi, na nafikiri bado atakuwa kwenye nafasi nzuri ya kutetea taji lake ambalo amechukua kwenye msimu uliopita.
Msimamo wako uko pale pale, bado Faisal hawezi kurejea Jangwani.
Faisal hawezi Jangwani kufanya nini?
Msimamo uko pale pale.
Na shughuli ile imekauka Irene. Ile shughuli
Yaani hauoni kabisa hata dalili.
sioni.
Wanawasha taa nyekundu, wanasema wana negotiation power.
Mimi nilichokuambia tangu siku ya kwanza, kwa sasa viongozi wanachojaribu kufanya ni kuwaonyesha mashabiki na wanachama kwamba tulipambana. Unajua Faisal anapendwa. So akiondoka tu hivi kienyeji yenyeji kisiasa sio nzuri kwa viongozi. So sasa hivi wanachojaribu kufanya kwamba we are trying. Unajua tumepambana. Yaani sawa kaondoka, lakini kwa ugumu, yani kuna ugumu ulikuwepo.
Unaonekana una ukaribu na yule tajiri ambaye anampasia Faisal.
Hapana, hapana.
Za ndani zinatoa wapi?
No. Mimi ni mwanahabari. Sio? Na wanahabari tunafundishwa mbinu za kutafuta habari. So na mimi mzee jambia nina mbinu zangu za kutafuta habari.
Nimeona kadigrii kako cha mchongo leo.